Nikukaribishe tena mpenzi mtazamaji wa Africa TV kwa mara nyingine tena. Kama ndio kwanza unafungua televisheni yako, kipindi kilichokuwa nacho ni Uislamu na Jamii, na studioni naye Fadilatu Sheikh Muharram Idris.
Naam.
Shekhe, tumeenda mapumziko, nikukaribishe tena mara nyingine.
Naam, nashukuru.
Mimi nafikiri bado tulikuwa tuliwagusa wale watoto wa kuokota, na tulikuwa tunaangalia tofauti kati ya watoto wa mitaani na watoto wa kuokota.
Watoto, naam. Na watoto wako
Tumekuta kwamba watoto wa mitaani ni zao la makundi fulani, ambao watoto wa zinaa, hawa watoto wa kuokota ambao wametupwa, wametelekezwa. Unapata sasa tumelizungumzia zinaa, athari zake na namna gani sisi Waislamu nafasi yetu tufanyeje ili mradi kuweza kufunga huu mlango basi wa watoto wa zinaa wasiweze kuwa ni sababu ya kupatikana watoto wa mitaani.
wa mitaani. Naam.
Twende katika sehemu ya watoto yatima. Sisi dauri yetu ni ipi? Hakupatikana watoto yatima wakawa ni watoto wa mitaani. Ni sisi Waislamu hatujafahamu nususi, dalili zilizopo katika Qur'ani na Sunna kwamba sisi tunatakiwa tucheze nafasi yetu ni ipi, au ni kitu gani kinachosababisha. Karibu Sheikh.
Asante. Kwanza naomba jambo moja lifahamike kwamba ikiwa mayatima ni moja katika makundi yanayosababisha kupatikana kundi la watoto wa mitaani, maana yake kwamba tuna hatari kubwa, kwa sababu hatuwezi kuziba mlango wa yatima. Kwa maana huku tumezungumza, tunaweza tukaziba mlango wa watoto wa zinaa, watu waelimishwe, watu waoe, watu ndoa zifanywe nyepesi, watu wakishajidhibiti na hali hii, maana yake watoto wa zinaa hawatopatikana.
Tukaliziba.
Watoto watakuwa kila mmoja mtoto na babake. Ikiwa watoto yatima utawazuiaje? Kwa sababu ni kufa.
Huwezi kuya.
Kufa lazima watu wafe, na watu wakifa lazima kutopatikana mayatima.
Sasa labda sisi tunazizungumzia sasa zile njia ambazo zitamfanya atoke hapa, kwa sababu yatima ni upo, hatuna njia ya kuizuilia.
Naam.
Lakini sasa kuingia katika ili kundi la watoto ndio njia gani tuweze kuzifanya za kuziziba ili yatima asiwe mtoto wa mitaani?
Wa mitaani ndio hapo. Ndio hapo unapokuja sasa kwamba turudi kama ulivyosema, turudi katika maelekezo na mafunzo na mafundisho ya dini yetu. Waislamu tuna wajibu gani kwa mayatima? Na huu wajibu tutekeleze kikamilifu. Tukishafanya hivyo, maana yake tayari tumeshaziba mlango wa mayatima kuwa watoto wa mitaani. Kwa sababu na wajibu wa mayatima kama tunavyojua unaanzia kwenye familia yenyewe. Sasa hivi kuna fikra ya baadhi ya watu kuona kwamba mtoto akifiwa tuna babake atafutiwe kituo. Hii ni fikra ambayo imejaa katika vichwa vya watu. Hata kama ndani ya familia yule mtoto kuna watu wana uwezo.
Lakini samahani Sheikh, hapa hapa kwenye mayatima, yani tuzitafute kwanza zile sababu zinazomfanya yatima awe mtoto wa mitaani.
Ndio hapo tunapokuja ni watu kutosimamia wajibu wao, kwamba moja katika sababu zinazofanya mtoto yatima akawa mtoto wa mitaani ni watu kutosimama kutekeleza wajibu wao waliowekewa na dini kuhusu yatima. Na ndio maana kwa naanza kumtaja makosa ya ndani ya familia kwamba mtoto yatima, yani mtoto akishafiwa na baba yake, familia tayari imeshajenga kwamba huyu sasa ni mtoto wa kwenda kwenye vituo, hakuna anayemjali. Sasa akiwa hakuna anayemjali na kwenye kituo kule amekosa nafasi, au pengine vituo hakuna katika sehemu hiyo, maana yake huyu tayari anakwenda mtaani.
Mtoto wa mitaani.
Sasa familia kwanza lazima isimame. Jamani, mwenzetu amefariki, sisi ndio wanafamilia, ameacha watoto, tunafanyaje kuhusu hawa watoto? Watu wasifikirie tu kuna misaada, kuna misaada. Hii fikra ya misaada hii inatuvuruga hii. Sisi ndani ya familia tukae tujipange, jamani, watoto wa mwenzetu hawa, kwa sababu hata sisi pia tunaweza tukafa time yote. Watoto wenzetu tufanyeje ndani ya familia? Ah bwana, mimi nitachukua mmoja. Ah bwana, mimi nitachukua mwingine. Mara utakuta watoto wote wamechukuliwa.
Watoto tayari wameshalala.
Ili jambo Bwana Abdallah, wala sipendi kusifia labda watu wa sehemu fulani na kwa nini watu wa sehemu nyingine, lakini katika maeneo ya pwani wamefanikiwa sana na hili jambo. Yani sasa hivi, yani kipindi hiki cha hivi karibuni ndio unakuta mtoto labda wa Kidigo au Kisegejo kumkuta katika vituo vya mayatima. Kwa sababu mtu akifa tu cha kwanza familia, watu wanang'ang'ania watoto, kila mmoja anachukua wa kwake.
Wanaminyania wale watoto.
Hivi ndivyo inavyotakiwa.
Lakini sasa hivi kwa sababu kumeshajulikana kwamba kuna vituo vya yatima, yani mtu akifa tu watu wanakaa sasa tuwapeleke wapi hawa watoto? Watu wanaanza kupeleka barua, jamani tuangalizie nafasi kwenye kituo cha yatima. Ile roho ya huruma na hawa watoto, ya watu kujihisi masuhulia ndani ya familia imetoweka. Sasa mtoto huyu hata akipelekwa kituo cha yatima, kule kwenye kituo cha yatima akishakukuta mazingira ni magumu, kwa sababu kuna vituo vingine vya yatima ni mtihani. Akiyakuta mazingira ni magumu, mtoto aruka ukuta anapotea, anaenda mtaani huyu.
Enda mitaani. Kuna ile nafasi ya nasaha wakati mwingine katika baadhi ya vituo vya mayatima hakuna. Kuna ile nafasi ya kwamba na mimi nijue kama nina baba yangu, kwa sababu ukimweka nyumbani wewe ni ami yake, atajihisi mtoto kwamba huyu ni baba
Ndio, unamchanganya na ndugu zake.
na ndugu zake, atajihisi kwamba hawa ni ndugu zangu wa damu.
Alafu
Lakini ukishamtoa na kumpeleka sehemu nyingine, tayari mtu anajua kama vile mimi ni tatizo mpaka nimetengwa, nimekwenda kuwekwa sehemu fulani.
ni msii. Yaani hiyo sehemu ya Sheikh Abdallah inaumiza, lakini ndio ukweli halisi ulivyo. Kwa sababu fikiria Abdallah, wewe la samaha Allah, yani nakutolea mfano kwamba umechukua watoto wako unakwenda kuwatembelea watoto wa ndugu yako kwenye kituo cha yatima. Huu ni wema. Tena hiyo ni daraja ambayo watu wengine hawawezi kufikia, hata kwenda kuangalia kule kwenye kituo cha yatima. Lakini wewe ujifikirie, unakwenda kuangalia watoto wa ndugu yako kwenye kituo cha yatima, umebeba watoto wako wanaenda kuangalia ndugu zao. Hivi wale wakiwaangalia wenzao watajifikiriaje?
Na hiyo shekhe atakurejea nafikiri katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu kule anatuambia kwamba na watahadhari wale ambao kwamba lau taraku min khalfihim dhurriyatan dhiafa khafun alaihim. Anasema lau kama mtu tu apige picha sasa, kwa mfano wake yani mtu ndio mahala pake yeye akiwa anawaogopea wale watoto wake.
Kwamba nikifa mimi watoto wangu
Sasa hilo hilo unaolizungumzia kwamba mtu amebeba watoto wake anaenda kuangalia watoto mayatima, awe sasa ni yeye alikufa, halafu apewe picha kakaa sehemu amuona ndugu yake naye kabeba watoto na muangalia mtoto wake, angejisikiaje?
kuangalia watoto mayatima, ndugu yake, yani badala ya kumchanganya yule mtoto na watoto wako, akajihisi kwamba hawa ndugu zake na wewe ni baba yake, unampeleka kwenye kituo cha yatima. Na sio kwamba uwezo huna, masala ya kwamba ikiwa uwezo huna, haya masala mengine. Na wako watu wanapeleka watoto mayatima, watoto mayatima katika vituo kwa sababu wao hawana uwezo. Sasa hivi elimu iko juu, sasa hivi mavazi yako juu, hicho chakula chenyewe mtu hana uhakika nacho. Anaona afadhali nimpeleke pale, atakula, atakwenda shule japo kwa dhiki, lakini atasoma. Na kweli tumeona watoto ambao wamekaa katika vituo vya mayatima, watoto wanasoma. Tena mtoto wakati mwingine anasoma kwenye shule ambayo hata mtoto ambaye ana babake hawezi kusoma shule hiyo. Sasa hili ni moja katika mambo ambayo hawa watu ambao wana mayatima wanalitafuta, lakini kwa wale ambao hawana uwezo.
Na shule za English medium nyingine,
Wewe ambao una uwezo wa kumsomesha huyu mtoto, kwa nini umpeleke katika nini kituo cha yatima?
mtoto wa ndugu yako.
Sasa mwanya huu tukiuziba, kwa maana kila mmoja akasimamia jukumu lake, maana yake kwamba tutakuwa tumezuia njia moja katika njia za kupatikana watoto wa mitaani.
Kuna sababu nyingine, sio kama hii shekhe unaona kuwa ni sababu vile vile ya kwamba tunaweza ikawa ni sababu ya kufanya watoto mayatima wakatoka kule kuliko wakaingia katika watoto wa machokoraa ama watoto wa mitaani. Kuna ubaya wa kuwalea wale watoto. Mtu anaweza kuwa kweli anaye yatima, yuko naye mtoto wa ndugu yake ama mdogo wake ama nani yake, yuko naye yatima, lakini ule muamala au tunasema kuishi naye kwa unfu, yani kwa ukatili, mpaka inafikia mtoto anatoroka pale nyumbani, naye anakuwa ni mtoto wa mitaani. Sijui hili unalisemaje Sheikh?
Ni ukweli ambao hauwezi kupingika kwamba swala la malezi, na ndio maana kuna haki ya malezi kwa mtoto, kwamba katika haki za mtoto ni kwamba apate haki ya kulelewa kama mtoto. Kuna wallahi, kuna vitu vinasikitisha bwana Abdallah. Yaani hawa watoto mayatima ambao wanalelewa wakati mwingine labda na maame zao na ndugu zao wengine, unaweza kuona maajabu, yani unaweza ukatamani mtoto ukamchukue wewe, lakini ukijiangalia na wewe huna uwezo, basi unabaki tu unasononeka. Sababu utakuta mtu watoto wake aliowazaa mazingira yao ni tofauti na yule mtoto yatima anayemlea, na anawalea nyumba moja.
Yatima.
Sasa kwa nini wanakuwa hivi? Hawa wanasoma shule hii, huyu anasoma shule hii. Sawa, wakati mwingine mtu anaweza akasema sasa mtu analazimishaje huyu kumpeleka shule ya pesa nyingi, wakati kule mpeleka watoto wangu mimi sina uwezo wa kumpeleka kule. Lakini fikiria, yani angekuwa mtoto wako au ungekuwa wewe, unajihisi vipi? Kwa sababu kuna swala la ubora wa shule linaangaliwa. Basi hata kama wako shule tofauti, basi jitahidi utafutie shule ambayo ni bora, mtoto apate elimu na yeye. Lakini watoto wako unapeleka kwenye shule ambayo kabisa yani ni bora, alafu unampeleka tu ili mradi kuondosha lawama.
Sasa hivi kwa mfano tuchukulie mfano, mtu anamchukua mtoto wake anampeleka international school. Anamchukua mtoto yatima anampeleka kwenye shule za kawaida, lakini hizi wanaita English medium kwa mfano. Yule mtoto hawezi kujisikia vibaya.
Kwa sababu huyu yuko international lakini mimi niko English medium.
Na mimi pia niko kwenye shule nzuri, na mimi akirudi nyumbani Kiingereza na wenzake kama kawaida.
Lakini unampeleka huko akina Kayumba.
Umpeleka watoto wako wampeleka international, wewe unampeleka huku.
Watanzania wanaita Kayumba, zile shule za Kayumba, huyu unampeleka international.
Watoto wako akija unapiga nao Kiingereza, yeye amekaa tu, mtoto wako hajui nini. Hii ni kumnyanyasa mtoto. Ndio hapa mtoto atakuja kuona anasomeshwa, lakini atakuja kusema mimi sisomeshwi. Anakimbia mtaani. Na angalia watoto wa mitaani wengi ambao wamejaribu kuhojiwa na vyombo vya habari. Unasikia mtoto anasema mimi napenda niende shule lakini sasa sina babangu amekufa.
Ni ukatili.
Yaani mtoto anasema maneno mpaka kitu kina mtu kina kuzuka, unataka usijue ufanyeje.
Jazakallahu khair Sheikh, na wakati nao ni ukuta, inshallah tutakuja tuyachukue haya magrupu mengine ambayo yamebaki katika kipindi kijacho inshallah.
Naam. Inshallah.
Mpenzi mtazamaji wa Africa TV, kufikia hapa kipindi chetu kwa leo hakina la ziada. Bila shaka umefaidika vya kutosha, na wewe utakuwa uko mstari wa mbele kuweza kuhakikisha kwamba watoto wa mitaani ama machokoraa hawapatikani kwa kucheza nafasi yako uliokuwa nayo. Wabillahi taufiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, asante sana.
Allah barik fikum.
Allah khair.